Kuwaza Whozu walianzaje na wengine walianzaje wakati wako chini. Kuna mtu ushakuwa naye kwenye mahusiano akaja akakwambia labda mmeshakuwa kwenye mahusiano kwamba da, ila kiuhalisia nilikuwa napata hofu sana kukufuata wewe, na experience ya huyo mtu pengine labda kama Whozu tuseme siku ya kwanza na kucheki, how was it?
Ulikuwa wapi? Ilikuwa
Tulikuwa Dodoma.
kwenye event yo?
Tulikuwa Dodoma. Mi tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kazi na yeye alikuwa tu amefika. I think alikuwa tu yuko kwa ajili ya issues zake mwenyewe. And he was my friend.
Okay.
He was just my friend.
Haukuhisi kwamba ni utani kwa sababu ya komedi zake Whozu pia?
Lakini yani nikaa tu namwambia kwamba bwana, hebu acha mambo hayo. Acha, nikaa namwambia usije ukafanya tukaharibu urafiki wetu. Kwa hiyo ndo nilikuwa na wasiwasi.
Alikuwa kama anatania au nini?
No, he was actually very serious. He was serious. Akawa ananiambia kwamba unajua mimi I really like you. I really like, I want to be more than friends. Nikamwambia tutaharibu urafiki wetu. Kwa hiyo tusije tukafanya kitu kama hicho. Mimi nataka nikukeep kama rafiki for as long as possible. Kwa hiyo for almost 2 years tumekuwa tu ni marafiki. Yeah.
Hiyo mambo yamehaso, kumbe sio juzi tu.
Tumekuwa tu ni marafiki, yani as in tumekuwa marafiki, tumekuwa tuki sometimes namshauri kwenye mambo yake ya mapenzi, ya relationship.
Hadi mapenzi.
Of course, yeah.
Okay, wewe umesema hapo 2 years
Ushauri nini?
Sitaki kuongea.
anaku 2 years hapo, 2 years Whozu anaku approach.
Yeah. So, yani no, alini approach it was 2019.
2 years. Sawa. By that time alikuwa na
Yeah, 2019.
Na tunda, alikuwa na tunda.
2019.
alikuwa kwenye mahusiano. Haikukupa doubt
Kwa sababu mimi na Whozu tumeanza kudate kabisa kabisa, it was last year 2022. Tumeanza kudate mwezi wa 4 huu kama huu. Kwa hiyo mwezi huu tunafikisha mwaka kwenye mapenzi yetu.
ugumu wako uliofanya mpaka umpe hii kipindi fulani mpaka mkaja kudate mwaka jana ni kwa sababu ya mahusiano yake ya nyuma alikuwa na nisije nikaonekane nimemuingilia mdogo wangu bure. Jamani Wema.
Kweli. Mambo ni mengi.
Na yani mlikuwa mnataka nini kujua? Nyie mlikuwa mnataka kujua nini? Hiyo ni kubwa.
Ulikuwa unataka kujua kwamba ulikuwa hutaki kuharibu mahusiano ya mwanamke.
No, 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 no. Yani
Kwele kuku with Wema Sepetu mambo alikuwa tayari pale.
pale mambo hata alikuwa
Sasa alikuwa ameshaanza kuapproach.
La la la, alikuwa miaka miwili.
of course, yani sasa si kwa sababu of course mwanaume ana
Ashakupa
Na nini?
wanaume wenyewe mna tendency ya kutaka yani mnapendaga kumwanza mtu kama vile mnamtest. Mnakuwa hamui serious lakini kama vile mko serious. Hamui serious kama vile mko serious. So I wasn't ready. And of course he was having his problems kama yeye na mtu wake. And sikutaka kuingilia na nimekuwa niko supportive kwa namna moja au nyingine pale walipokuwa wanahitaji support. Na nimekuwa niko naye kama marafiki, tumekaa for almost 2 years. But then what can I say? One thing led to the other. Matters of the heart, ilikuwa ni matters of the heart imetokea. Basi we
Na ulikuwa na confidence kabisa.
wasimseme Wema kwamba amevuruga mahusiano ya watu.
sijawahi kuvuruga mahusiano ya watu. Hata wakati na tunaanza mahusiano na Chibaba, he was very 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 single. Yani he was very single.
Alikuwa single.
Very. Alikuwa na almost sijui miezi 5 sijui mingapi. He was single, yeah.
Single. Okay.
Kurudisha nyuma kwenye swali langu la kwanza lile ambalo pia nilikuuliza. Wanaume tunahitaji nini kwa wanawake zetu ili tu maintain mahusiano yetu yawe strong? Naomba vitu kama vitano tu au vinne.
Mimi wala siwezi kujibu vitu hivyo vitano vyote. Mwanaume anahitaji heshima tu. Mwanaume anahitaji heshima tu. Heshima is number one. Nadhani hiyo ni kitu ambacho kila mwanaume anakihitaji kwa mwanamke wake. Heshima. Heshima is key, na heshima ndio inaenda yani heshima ndio inaenda kumfanya mwanaume wako either aongeze mapenzi au apunguze mapenzi. Unaweza ukawa hata hujui kupika, maskini ya Mungu. Unaweza watu mimi wananiambia, oh, kwa sababu wewe unapika sana. Oh, sijui Chibaba kanenepa. Oh, sijui, hapana, ni heshima tu. Yaani mwanamke unavyojishusha kwa mwanaume wako, that is key.
Kwa sababu sio kitu ambacho wanaume wanapata.
Hivi ni nani sasa hivi anaitwa?
Ustaz Walid huyu hapo, Ustaz Walid, Ustaz karibu
Anaitwa Walid.
Walidi, karibu kidogo kidogo.
Walid, karibu usalimie wana Tanzania.
Walid wangu karibu.
Walid, salamu alaikum.
Walidi njoo kidogo Walidi.
Wa assalamu alaikum Sheikh Walid.
Walidi, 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 Walidi
Salamu hali yako bwana.
Kaifa hali?
kidogo hapa kwa mama.
Hamjambo.
Chungu cha ngapi Sheikh?
Mpo mwacheni apumzike kwanza kidogo.
Yeah.
Pengine mtu anaweza akafikiria, unajua unapokuwa kwenye mahusiano hali, kila mahusiano huwa yana principle zake. Kuna mtu mwingine anakuambia baba, mimi sipendi rafiki wa aina hii, mimi sitaki hawa, na kwa sababu mtu unampenda unaweza ukafuata kile ambacho amekisema as long as akikupunguzii chochote.
Yeah. Yeah.
Pengine wanaweza wakahusisha na wewe kuwa kwenye mahusiano na Whozu, kuna vitu kakwambia upunguze, haswa marafiki wa kiume, inamfanya yeye afeel insecure.
Marafiki wa kiume kama wapi hao? Labda nikuulize wewe.
Wa kiume ni marafiki zako kuwa nao karibu.
Wa kiume kama wapi?
Wa kiume tu, marafiki zako wa kiume
Labda tumeshin hata mmoja.
Hebu
umewapunguza.
Meshin, mbona unaogopa?
mention hata wawili watatu.
Ali, mbona atakulipa mimi kesi?
Mbona atakushika jezi? Amna, ungeniambia hao marafiki wa kiume ni marafiki wa kiume gani?
Okay.
Ambao yes.
What it is, sweetheart? Niseme almost mimi sije kunaga Wema akiwa kwenye quarrels na wasanii wa kiume, wa waigizaji au wakina nani.
Yeah.
Sema leo. Kwa hiyo wote tunaonaga jinsi gani ambavyo wanakuwa na ushirikiano nao na kuwa nao na ukaribu.
Ndio.
Pengine ndio maana tumeona tu hapo, tumeona tu wachache. Ndio maana imekuwa ni swali hapa kwamba kwa nini
Ndio.
No, Ricky, hakuna msanii wa kiume hata mmoja.
wageni wa kiume wamekuwa wachache? Hakuna, si ndio? Na Wema tunafahamu sasa hivi, hii niseme ni event ya kwanza kama sikosei since Wema amedeclare kuwa kwenye mahusiano na Whozu, si ndio?
Sasa na ndio.
Yeah, ya kwanza.
Kuiandaa yeye mwenyewe, si ndio? Na tuwaoni hao watu ambao wao umekuwa nao kila siku.
Tena ni mwezi wa Ramadhani.
Whozu wanakupiga pini, Wema tuambie sweetheart. Maana inasemekana wewe pia kujishusha sana kwa mpenzi.
Kwa jamaa, kwa chibaba.
Hapana, mtoto wa kike kwa mwanaume wake lazima ajishushe, asijali chochote, asijali kama wamezidiana chochote, lakini mtoto wa kike mimi ninavyojua kwa mpenzi wake lazima ajishushe.
Heshima.
Yaani mtoto wa kike huwezi kushindana na mtoto wa kiume abadan asilan. Yaani huwezi.
Sawa, Ricky.
Hata kama mimi ningekuwa ni Malkia Elizabeth, lakini kwa mwanaume wangu lazima nijishushe.
Ungejishusha.
Ila sisemi kwamba eti nimemsikiliza amenibania pini watu. No, hana hiyo tabia. Chibaba wangu nisimsingizie. Na on top of that pia niseme tu kwamba mimi nilimwachia jukumu la kualika watu pia wengine, marafiki zake.
Watu.
Okay, waliokatwa ni Whozu.
Sijui unanielewa? Yeah.
Tumepata jibu.
Tuna kesi nani?
Yeah. Waliokatwa wapi?
Waliokatwa ambao hawajafika hapa leo,
Waliopunguzwa waje. Yeah.
Ehe.
basi Whozu
Okay,
Hapana,
hajahusika.
labda swali dogo ile hapa.
hajafanya.
Mlitarajia kuwa na watu wangapi?
Mimi kiukweli nilikuwa nimetarajia kuwa na watu 50, 60. Yaani hiyo ndio ilikuwa ndo tarajio langu.
Okay, sawa. Mimi nina
Mimi tarajio langu nilikuwa nimetarajia tu watu wangu 50, 60, something very mimi sipendagi kufanya kitu watu wengi alafu tena ikawa tena kitu hakipendezi.
watu shazi wala wengine hawajala ama nini.
Ehe, sipendi mimi kesho.
Kesi, lawama.
Mimi napenda watu wakija, wafike, tu enjoy, kama ni tunakula, tunakula, tunashiba, vikiwezekana vibebwe.
Okay.
Sio tena vitu vya kunini afu amekuja mtu, oh, sambusa zimeisha. Ah, yani nimekosa uji, sijapata chai, sasa manake ni.
Uji. Yeah. Bora waje watu ambao yeah.
Yes. Kwa hiyo hivyo pia on top of that, sio kila kitu lazima kila mtu ashiriki.
Yeah, kabisa.
Sijui unanielewa, kwa sababu yani sio kila kitu lazima kila mtu ashiriki.
Yeah, kabisa. Lakini mnajua pale lodge. Yeah.
Kuna vitu, na ndio maana hata nimesema mara ya kwanza kwamba kuna wale ambao tunawaona kwa mbali, tunawasalimia, lakini hatujagombana.
Sawa.
Yes.
Mimi swali langu linaenda direct.
Ndio.
Kwa upande wa Whozu mimi najua na ndugu zake pia. Vipi wamehudhuria au ni vipi kaka zao labda?
Na wako njiani kama shemeji yangu Frank Knows aliniambia kwamba atakuwa yuko na meetings, atakuwa yuko na kazi kazi, lakini atajitahidi atafika. Mvunja Bei yuko on the way. Kama nilivyomsikia mara mwisho Chibaba alikuwa anaongea naye, yuko on the way. Yeah, I think kina S2 Keys watakuja, kina Mario. Yeah, so pretty much watafika.
Wema, mimi na swali moja. Moja kati ya story ambazo pia nakutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii, hata pia baadhi ya watu tunawasikia wanapiga story. Wema Sepetu ametajwa kuwa ni moja kati ya wanawake ambao pia wanaongoza kuwa na mapenzi ya dhati. Yaani mwanamke fulani ambaye unaonekana huko deep na ni mwanamke ambaye mwenye uwezo wa kumteka mwanaume yoyote duniani. So, tuambie kuna vitu gani wewe unafanya fanya labda uwafunze wanawake wenzako kwa namna moja ama nyingine?
Hayo sasa unasema wewe.
Wanazungumza, tunaona Wema.
Wewe unasemaje?
Aya, kwani nyie mnaonaje?
Si tuko nao. Si tuko nao.
Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba Wema pamoja kwamba ni TZ Spirit, ni mrembo, ameshapata ustani wa kila aina. Umeelewa? Lakini tumeona jinsi gani ambavyo mahusiano yake anavyoyatreat tofauti na wanawake wengine, pengine mimi star ukizingua nenda, lakini kama unavyosema Roja hapo kwamba mahusiano ya Wema amekuwa mtu fulani mfano yuko humble, anapenda sana. Hii weakness kweli uko nayo ya kupenda sana?
Siwezi kusema kwamba ni weakness. Hii naweza kusema ni strength. Ni strength.
Moja ya strength yako.
Yani hii ni sio udhaifu.
Sio udhaifu eh?
Matokeo yake huwa ni mabaya sana.
Yani kupenda sana unaita weakness. Ni kitu kizuri hicho, inabidi kiembracewe. Wewe unasema unakiita weakness na wakati ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa ni strength.
Tunashuhudia Wema ukiwa unaumizwa sana na watu wanakuonea huruma kwamba unapenda sana, mtu anaenda mjini lakini mwisho wa siku anakuja kuku let down, unaanza kuumia, sometimes wanageuka tena wanaanza kukuponda.
Ni maisha, ni kitu cha kawaida. Lazima ukikabili kama binadamu, si ndio? Lakini mimi napendaga ku live my truth. Yaani mimi nikiwa niko na mtu napenda ku live naye my truth, sipendi ku live pretense. Na mimi napenda sana, ila pia nikichukia nachukia sana. Kwa hiyo yes. Kwa hiyo mimi nikiwa niko na mtu kwenye mapenzi siwezi kumpretendia kwamba eti na I will give you my love, kwa sababu mimi kupenda nusu nusu siwezagi. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajanijalia.
Sawa, umesema ukipenda unapenda sana, ukichukia unachukia sana.
Nikipenda na ndio.
Hivi ulishawahi ku break up na mtu ikafika stage ikawa yani mbaya mbaya, yani hamsalimiani, vita, yani vita ya mioyo mpaka ya live live?
Ndio. Ndio.
Hali nayo nataka kujua nani?
Sasa hivi
Nani utakuwa unataka wewe?
mimi nimemwona Hamisa yuko hapa, of course.
Ndio.
Amejibu eh?
Yes.
Amejibu eh?
Yes.
Hamisa yuko hapa. Na moja ya watu ambao wanazungumzwaga sana mpaka ilitengenezwa mpaka mitandaoni, Wema na Hamisa, si watu wakapeleka kwenye mambo ya followers, si nini.
Ndio. Ndio. Hatuna. Yani mimi yes, ni vitu ambavyo kwanza waga navipokea.
Uliona ile lakini ulipokeaje?
Mimi mambo ambayo waga yanawekwa kwenye mitandao sana waga siyatilii maanani. Mimi like I said, I live my truth. Sasa kama I live my truth, that means kwamba the truth is everything that matters.
Yeah.
Yani if it's not the truth basi it doesn't matter to me. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao, mimi vikiwa vina ukweli ndio vina matter. Lakini kama havina ukweli haviwezi kumata.
Lakini sio kutokea mgogoro na Hamisa.
Lakini hatujawahi kugombana. Mimi Hamisa is forever my baby. Yani ni always, yani tokea hajaanza kujulikana tunajuana. Imetokea ya kutokea hizi controversies za hapa na pale, of course imetokea, lakini kibinadamu mi waga na I am a person who lets bygones be bygones. Kwa hiyo waga sipendagi sana kusema kwamba hichi ni cling ni hold on kwa grudges. Mimi sinaga nongwa. So if ikitokea kwamba tumegombana na tukakaa sawa, yani tunakaa sawa kama hatujawahi ku
Angalia alichokivaa kwanza madam kwanza.
Bwana we. Hem, shusha kamera kidogo chini ndugu yangu.
Hebu angalia alichokivaa madam. Sasa kuna vitu vingine lazima kwanza tuvi appreciate alichokifanya madam. Madam, mambo vipi?
Wow, umependeza sana.
Safi, thank you so much. Asante sana.
Wow.
Umependeza sana madam.
Thank you very much. Asante sana.
Nani kakudesign hii kitu kwanza?
Huyu anaitwa Shu, anatumia, yeah, huyu anaitwa Shu.
Wow.
Lakini anatumia almaarufu kama Designed by Shu kwenye mitandao, anatumiaga Designed by Shu. Na ndo anayenifanyaga nguo zangu nyingi most of the time. Yes.
Leo hii umeandaa iftar, si ndio? Na umeifanyia hapa nyumbani kwako.
Yeah.
Na zimebaki kama siku mbili kama sio moja kufikia siku ya Eid, si ndio?
Yes. Yes.
Why ime delay sana hiki kufanyika?
Kudelay au kuwahi kwenye iftar hakunaga sababu. Mtu utafanya pale ambapo una uwezo, utafanya kwa jinsi, kwa uwezo wako wewe.
Uwezo wako, yes.
Yes. Kwa hiyo either umedelay, either umewahi, as long as iko ndani ya mwezi wa Ramadhani, then sidhani kama mimi nimekosea. Kwa hiyo bado tuko ndani ya mwezi, tumesalia siku mbili tu if I'm not mistaken, tutasherehekea Eid, lakini nikasema kwamba siwezi Eid ikaenda bila kualika hata watu wachache. Uwezo wangu sio kualika, ningekuwa na uwezo ningealika hata Tanzania nzima, lakini nimealika pale ambapo nina uwezo napo.
Yep.
Lakini on top of that pia nimetaka kuwashirikisha watu wangu wa karibu na hata wale ambao wameshindwa kufika, sababu kuna jambo langu ambalo nilikuwa nataka kuwashirikisha, so nitaenda kulisema na imani kwamba nitapata ushirikiano na ninategemea kwamba nitapata cooperation kutoka kwa watu wote
Yep. Sawa.
Walengwa hasa ni wakina nani ambao umekula nao leo hapa?
ambao nimewaita hapa.
Yeah.
Pretty much mimi nimewalenga karibia watu wote. Nimealika almost kila mtu ambaye na mudu mimi, yes.
Wako karibu.
Lakini pia wako wazee wangu wa msikiti wamekuja na wadogo zangu watoto wa madrasa tuko nao.
And wako pia wasanii, wako watu maarufu, ndugu zangu hivyo.
Okay. Hapa kwenye mkeka pale wakati wanafuturu yuko Hamisa, yuko Anti, yuko Tesi.
Ndio.
Kwa upande wa wanawake ambao ni maarufu na ni watu wako wa karibu sana.
Yuko na Zamaradi pia.
Na Zamaradi ndo wamefika sasa hivi.
Yes.
Hawa ni watu wanne watano ambao ni watu wako wa karibu na tunajua na marafiki wengi sana.
Ndio.
Huu ni upande wa wanawake, wako watano tu, lakini kwa upande wa kiume sijaona wale ambao ni watu wa karibu sana zaidi kumwona Martin na warafiki zake pia wa karibu. Ni kwa nini umewapointi hawa?
Kama mimi nilivyosema mara kwanza, mimi wakati wa kualika watu nilijaribisha kualika kila mmoja ambaye namudu. Huku kwangu naisa maybe ni mbali kwenye, kuna watu wengine wameshindwa kufika kwa sababu ya umbali, wengine wameshindwa kufika kwa sababu wako nje ya mji, wengine wameniambia kwamba Wema tutafika, lakini naona mpaka sasa hivi hawajafika. Nimewalika watu wengi, nimewalika kina Haji Manara, nimewalika watu ambao nawamudu. Kwa hiyo wale ambao wameweza kufika na tunajua kwamba foleni and tunajua pia kwamba Watanzania wanakuwaga wana tendency ya kuchelewa. So I still hope kwamba nitawaona na pia nisipoona nitawaelewa if they couldn't make it, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Kwa hiyo lengo ni vile mimi nimefurahi watu wameweza kujumuika na mimi, tumeweza kupata iftar pamoja, basi mimi amani yangu ya moyo ndo kila. Ila kwa kile ambacho nakiweza mimi, nataka kuweka ahadi leo hii, siku hii ya chungu cha 28 cha Ramadhani, nataka kuweka ahadi ya kusimama na binti, nataka kuweka ahadi ya kusimama na mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Kwa sababu through ile ziara yangu ya last year niliyokuwa nafanya kuhamasisha chanjo, nilikutana na vitu vingi sana ambavyo watoto wa kike wanapitia. Changamoto zao ziko nyingi, lakini kilichoniumiza roho, tulikuwa tunapita kwa sababu tulikuwa tunapita sehemu tofauti, tunahamasisha watu, kwa tulikuwa tunapita vijiji kwa vijiji, tunaingia mtaa kwa mtaa, sehemu nyingine tunaingia nyumba kwa nyumba. Unaweza unakuta sehemu mtoto wa kike haendi shule kwa sababu mtoto wa kike anapitia changamoto kubwa sana akiingia katika mzunguko tunaita siku zetu za hedhi. Tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini tulikuwa tukienda sehemu unakutana na watoto wa kike wengine hawajaenda shule, wengine wamepata ma infection kwa sababu tu ya kutumia, labda mtu anakuambia naumwa, nimetumia taulo chafu. Mwingine anakosa kabisa kwenda shule kwa sababu yuko hawezi, hana ile taulo ya pedi ya kutumia kwa ajili ya kujikidhi yeye pamoja na matatizo yake akiwa yuko. Tunajua matatizo, changamoto tunazopitia watoto wa kike wakati tuna experience period zetu. So nimesema kwamba kwa uwezo niliokuwa nao mimi, kwa sababu wote niliowaita hapa ni watu ambao tunamudiana na imani kwamba wote, mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, lakini hashuki kwa kila mtu. Yuko kila sehemu, lakini atapitia. Mimi na imani kwamba riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu mwingine. Hata mimi pia kuna watu wengi sana wamenisaidia ambao wamefanya niwepo hapa nimesimama kwa sababu ya mchango wao katika maisha yangu. Na mimi pia nataka pia nikawe mchango katika maisha ya binti, ya msichana, mtoto wa kike. Kwa namna moja au nyingine nishike maisha yao, niweze kutouch their lives, hata kuweka tofauti tu chochote. So nimesema kwamba kwa mwaka huu panapo majaliwa nitakuja, nitagonga hodi kwenu, tufanye chochote ambacho tutakachoweza. Mimi dhana yangu mimi dhamira yangu ni kufikisha ile kumsaidia tu kwanza mtoto wa kike kupata japo hata taulo ile ya kuweza kumfikisha, ya kuweza kumsaidia wakati ule anapitia period. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ziko nyingi sana, na ndio maana nimesema kwamba ahadi yangu nitasimama na binti. Hiyo ndio ahadi yangu ambayo naweka mimi. Changamoto yako mengi ya watoto wa kike, lakini ahadi yangu ya kwanza nataka kwanza kulifanikisha hili la kuweza kuwafikishia wale ambao wanakuwa hawajiwezi kujikidhi pale ambapo wanaingia katika mzunguko wao. Basi mwenye 100, mwenye 500, mwenye nini, tutakusanya, nitakuja kupiga hodi, na naomba nikija kupiga hodi basi mnifungulie na mnipokee Na tuweze kufanikisha hili dogo, lakini na imani kwamba kuna mengi mengi ambayo yanaweza yakafanyika. Kwangu mimi hilo lilikuwa ni sio rasmi, tumesema tuitane tuje kufutari pamoja, tubadilishane mawazo, lakini hilo ni langu dogo. Mengi yatakuja nadhani na maofisini kwenu na majumbani kwenu, nadhani message imekuwa delivered. So Mwenyezi Mungu anisaidie katika ahadi hii ya kwangu ya kusimama na binti, na inshallah na namtanguliza yeye katika kila jambo langu. So asanteni sana, tuendeleeni kupata chochote kitu, tuendeleeni kupata na maburudani, madufu waendelee. Basi tusindikize mwezi wetu wa Ramadhani naenda kuisha, lakini mi naomba tu niseme asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kuitikia wito. Nikiwaangalia hapa watu waliokuja, naona watu wangu wa karibu, watu ambao kiukweli wana mapenzi na mimi. Nimejitahidi kufanya hichi kidogo kwa uwezo wangu. Wanasema mbuzi unakula kwa urefu wa kamba yake. Ingekuwa ni uwezo wangu ningeweza kufuturisha Tanzania nzima, lakini sijaweza. Kwa wale ambao wachache nimewaalika, basi tumeweza kujumuika pamoja na wazee wangu wa msikitini, tumekuja pamoja na wadogo zangu, watoto wangu wa madrasa, karibuni sana. So mimi naweza tu kusema kwamba asanteni sana wote kwa kuitikia wito, na mimi nikiwaangalia wote najua kabisa kwamba ni watu ambao nilipo mpo. Ama sitosema mengi sana, lakini ninatamani kusema haya machache niliyokuwa nayo. Ama mwaka jana nilibahatika kufanya ziara ya kutembea karibia Tanzania nzima kwa lengo la kuhamasisha chanjo ya COVID-19, lakini wakati nafanya hiyo ziara nilikutana na changamoto nyingi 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 sana ambazo binadamu as a whole wanapitia. Lakini mimi kama Wema Sepetu kutumia nafasi yangu niliyokuwa nayo kwenye jamii, kutumia
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya